Sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, Mkenya halisi na mwana ODM. Nataka kuambia Wakenya hivi, na hiyo kitu bado narudia so that Wakenya wajue kwamba sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, sisi si waoga, na baba Raila Amolo Odinga is the only person in this country or in this world who can sell ODM. Mtu yoyote tu anadili na sisi ajue hatuwezi mpatia ODM. ODM Raila Amolo Odinga ndiye anauza, na sisi kama wana ODM tuwezi kuwa na mtu yoyote na tupatie ODM original. Kila mtu tumemwona, tumesikizana naye na tunaambia watu wengine kama huu president sasa. Kila mtu tu tumeongea naye, hakuna ODM tumepeana, hakuna chungwa tumepeana. Kila mtu tumempatia ndimu. Sisi ndio tumebaki na orange. Chungwa sisi ndio tumebaki nayo. Kama hii ya president juzi, no, that's why wanalialia hapo, wanafanya sijui mara zoning. Huyu tulimuuzia ndimu. Sifuna ndio ako na nini? Sifuna ndio ako na chungwa. Na tunasema hivi, ikuwa ni mtu hata mtu yote tu sahi akikuja tunaambia in advance so that wasikuje. Mimi ninaona hata juzi mpaka zile chama zimekuja juzi kama DCP ati wataka ku advise ODM. No, ODM has been in this game for 20 years. DCP kuna 3 old. Sijui kuna siku ngapi, 3 months old, alafu anakuja kuambia ati hao ndio wanafaa kuja kwa ODM kufanya benchmarking. ODM sahi hata Gachagua kikuja ndimu. Eugene Wamalwa kikuja ndimu. Nani akikuja nani huyo jamaa wa nini ule Jimmy Wanjigi ndimu. Alfred Mutua ndimu. Kila mtu akikuja na chama yake kwa ODM sahii ni ndimu. Chungwa tuwezi peana. Chungwa ndio Raila Amolo Odinga peke yake ndio ako nayo. Na mwenye ako na hiyo chungwa ni High Excellency Mama Ida Odinga, followed by Winnie, followed by Rosemary na Junior. Hao wengine hakuna mtu tunaweza patia ODM original. Hiyo wengine kula ndimu. That's why unaona hata president sahii analamba ndimu. Na unajuanga ndimu kikula ile sura unatoanga kwa mtu yote tu akikula ndimu, sura inatokanga kwako ni kama unalia, ni kama unacheka. That's why yani sahii inakoroga watu. Ukiangalia hata hiyo sura ya president pia juu tumempatia ndimu inamkoroga. That's why kila mtu akiongea mambo ya ODM unachanganyikiwa. Angalia vile Wanga tulimwachia ndimu. Akilia sijui mara nono, sijui mara zoning, sijui mara zoning, sijui mara respect kwa ODM. Kwa sababu nasema hivyo because wanakula ndimu. Ndimu ni noma sana, inaleta ulcers kwa nini, kwa tumbo, wanauliwa sana. So that's why tunasema hivi, sisi kama wana ODM we are very categorical kwamba sisi kama ODM linda wananchi tuko focus na we want to stabilize this our country. Na baba hakutuliza watu waoga. That's why Sifuna keep on saying sisi tuko steadfast. Na wasikia wengine wanasema ati sijui mara mambo ya pesa. Baba alitueleza kwamba baba we don't do baba hata kama siku tulikuwa tunafanya maandamano hapa town hatukuwa tunalipwa, tulikuwa tunaja volunteer kufanya nini? Kuenda maandamano, lakini tukitoka tunajilipa. Ukiona mtu ameweka nini hivi unavuka naye mwambia ah, njaa imekuwa mingi. Sisi hatukuwa tunalipwa. That's why nimesikia mwenzangu mwingine hapa anasema atawekewa 5 billion kwa account, Sifuna awekewa 5 billion kwa account ndio afanya nini? Ndio aanze ku move. With us we don't. Hata maandamano ya baba ilikuwa ni tulikuwa tuna volunteer, hakuna kulipwa, tunakuwa tunajilipa tukitoka, tukipita pita hizo maduka duka, tukipita tukikuja, za zingine zio chaos ilikuwa inatokanga, unazangukiwa charger ama malaptop. Hivyo ndio tulikuwa tunajilipa, hatukuwa tunalipwa. So sisi kama ODM tumejipanga, na mtu yoyote tu akikuja, for example, tulikuwa tusha declare kwamba sisi wa ODM tumechoka na watu wa hii mambo yetu ya UDA kutuhangaisha kila saa, wana throw words kwetu, tukachoka, tukasema hivi, sisi kama ODM tutatoa presidential candidate na running mate. Tukirudi kwa UDA hapo tumewachia president akuwa speaker wa Senate ama wa National Assembly ama ingine tunaweza patia speaker wa hata wa county level because wametuchokesha sana. Sisi tunakuanga ready. That's why ODM tunasemanga ODM na tunasemanga slogan yetu tuko tayari. Tuko tayari kufanya nini? Tuko tayari ku take the presidency. So hizo zingine wanatuweka tu naye hapo, hiyo ni yao. Na walinda mwananchi ndio kuna watu. That's why hapo kuna furaha. Nataka kuambia Wakenya hivi. Raila Amolo Odinga anatuambia kwamba nyinyi mkwange na mali wananchi wako. That's why kuna linda ground na kuna linda wananchi. So Raila Amolo Odinga anatuambia kitu yoyote tu ki happen in your life boss in this political arena, enda mali wananchi wako. Yes, baba aliwacha watu wote kwa ODM. Masai wako kwa ODM, Wasamburu kwa ODM, Waturkana kwa ODM, wa Mombasa kwa ODM, wa Somali kwa ODM, kila mtu mpaka sisi wa Kikuyu tuko kwa ODM. Sasa huyu mgeni amekuja hapa anataka kulambisha kila mtu ndimu. That's why sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tulificha chungwa. Wao wengine wanakula ndimu. Wanga kula ndimu. Junet Mohamed ndimu. Ruto ndimu. Nani Gachagua ndimu. Kila mtu tunampatia ndimu except tu mtu mmoja nitasema hapa mbele ndio tutamalisha tutampatia ndimu because amesimama na sisi sana hiyo muda yote. So tunaweza muonyesha mchungwa kidogo akijipanga panga, lakini kula mwingine kile mtu yote tu ndimu. Yes, hao watu hawezi tupima maisha hivi bana. Tunang'ang'ana hapa kuuza president bana. Unajua kuuza president sasa na watu wa UDA pia wanaogopa president kama president bangi. Wakuja bana uza president. Kuja president amefanya maendeleo watu wa UDA mnajua.
Na sisi mnatusukuma watu wa ODM ndio tuuze president, na nyinyi ndio mko na policies. Policy yenu mimi sijui. Mimi ni mwana ODM, najua policy ya ODM inamaanisha social democracy. Hii yenu ilikuwa ni sijui fundi ya kiatu chini, sijui bottom up, I don't know hizo vitu zenu. So that's why tumesuspend na tutarudi hapo mbele, na tukirudi sasa bado kuleni ndimu mpaka mchanganyikiwe. So sisi kama wana ODM tuko very steady person, tuna support Raila Amolo Odinga na yeye ndio alituachia policy yake. Na baba pia ni mkora, baba hakukufa. Baba alikufa physically, lakini spirit yake bado iko kwa watu. That's why tunakulisha watu Kenya sasa hivi watu tunakula ndimu. Mtu yote tu amechekelea ODM ndimu. Hatuwezi kuwa hivi. Wao DCP wanatuchekelea hapa ati ODM ina break, wanaenda Ol Kalou by election. Watakula ndimu. Yes, ndio wajue. So hiyo nataka kusema hivyo. Ya pili, kuna kitu imehappen to our country na mimi as a peace ambassador. Unajua hii nchi tumechukua kutoka 19